Hapa mnapata nyenzo. Elimu inakupa mbinu, inakupa zana, nyenzo za kukabiliana na maisha. Wazee walituambia elimu ni nini? Ufunguo wa ukishakuwa na funguo, mkuu wa chuo na mafunguo yake hapa. Nikichukua funguo na funguo ule mlango na ule na ule, si ndio? Sasa elimu inafungua fursa za maisha. Nataka mlijue hilo, sio? Yaani elimu, hapa nataka tuelewane vizuri. Elimu haikuandai wewe kwenda kuajiriwa peke yake. Sawa, ukiajiriwa excellent. Lakini inatakiwa ikupe mbinu, ikupe uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali kwenye jamii kwa namna ambayo ni tofauti na watu ambao hawana elimu. Ndio maana watasema wewe ni msomi na yule sio msomi. Sasa ukisema usitumie, ukichangamkia zile fursa au ukagundua haya matatizo yaliyopo kwenye jamii, uweze kuyageuza yawe fursa. Nimewaambia kuna wenzenu wamemaliza hapa. Kuna wao wengine wameajiriwa, lakini that's excellent. Ukiajiriwa tunafurahi, lakini hata usipoajiriwa, nimewambia kuna wengine hapa wamegundua sijui akina mama wana shida gani kule kijijini. Kuna watoto ambao ni yatima, hawana au wanatoka familia maskini. Watoto wapo wapo tu wanaishia kwa machokora, wakaigeuza hiyo kuwa ni fursa. Sasa hivi wanaajiri watu. And there are many problems in the society. Asubuhi tena walipitisha kwenye kikundi cha kina mama. Na hawa kina mama hawajapata fursa, nikiwaangalia kwa sura tunaona hawajapata fursa ya kusoma. Wamechukua matakataka ya maboksi, si vitu gani, wanatengeneza mkaa. Takataka si shida. Wamegeuza ni mkaa. Is business already.
Uboreshaji wa zahanati. Chuo kwa kushirikiana na wananchi tumefanikiwa kuhamasisha ujenzi wa placenta pit, shimo la taka ngumu, chumba cha gesi katika zahanati ya kijiji cha Imairete, ikiwa ni kukidhi vigezo vya zahanati hiyo kufunguliwa ili kutoa huduma kwa wananchi, kwani walikuwa wanatembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo katika vijiji vya jirani, na wengine walikuwa wanatoka huko kuja mpaka kuna hospitali ya wilaya, kwa hiyo kuna umbali wanakuja kufuata huduma. Kwa hiyo kuwepo kwa hospitali ile, kituo kile cha afya kumesaidia kupunguza ule umbali wa wananchi kufuata huduma za afya, na sisi tukaona kwamba kulikuwa na haja ya kujenga hivyo vitu, maana ilikuwa ni mahitaji kwa ajili ya zahanati hiyo kufunguliwa.
Hiki ni kikundi cha Tuinuane. Kikundi cha Tuinuane tumepata mafunzo kutoka CDTI, Chuo cha Maendeleo ya Jamii ya ujasiriamali. Baada ya kupata mafunzo yale, tuliamua kuanzisha mradi wa kufuga kuku. Na mradi huu tuliuanza kwa sababu sisi ni wamama wa kijijini, hatuna hela, lakini tuna kuku moja moja nyumbani. Tukaamua kujiunga wote, tuna wanachama 30. Kila mmoja alikuja na kuku mmoja, tukaamua kuwaweka pamoja. Na mpaka sasa tunapoongea tuna kuku 100 na tunashona shanga pia. Lakini pia tulipatiwa mafunzo ya vikoba. Baada ya kumnunua ndama yule kwa kuuza shanga, kuku na mayai, tukaona kama mradi unakaukiwa sasa. Tukaona kama labda tutawamaliza kuku bandani. Tukaamua kuanzisha kikoba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.